Leo hii kuna watu ambao wamefanikiwa, na walipofanikiwa wenzi wao wanatamani Mungu awarudishe kule kwenye kubangaiza. Nishawahi kutana na mama anasema, natamani Mungu angeyaondoa haya magari tulionayo, turudi kwenye daladala, turudi kutembea kwa miguu. Natamani Mungu angezipunguza hizi pesa ambazo mume wangu anapata. Namuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu hizi hela zikipungua nitampata mume. Haya magari yakipungua mume wangu atarudi. Sasa hivi naishi na mwanaume lakini siishi na mume. Kwa sababu huyu mume baada ya kufanikiwa sio yule niliyemjua. Mume kabadilika. Mume kabla ya mafanikio alikuwa anarudi nyumbani mapema. Saa 10 tu akitoka kazini ni straight nyumbani, hakuna kona yoyote, ni nyumbani tu. Hana kitu mfukoni.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Changamoto za kufanikiwa na kubarikiwa. Watu wengi sana wanaamini kabisa kwamba mafanikio, baraka ni vitu wote tunavitaka. Lakini unaweza ukapata mafanikio, unaweza ukapata baraka ambazo hizo baraka ambazo tunaziomba, ambazo tunazitaka, tena zikawa sio baraka tu au mafanikio tu, ikawa tena ni changamoto. Ingawa wengi tunaomba, tunalia, Mungu saidia, Mungu saidia, Mungu nibariki, Mungu nifanikishe, Mungu mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Lakini hizo hizo Mungu atakapoanza kufanya zinakuwa tena sio zile baraka, sio tena mafanikio, yanakuwa ni changamoto. Wakati mwingine tunamwombea mtu anakuja, mchungaji niombee, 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 niombee. Nataka kuweka mkono, Mungu ananiambia, Mitimingi unahangaika nini na huyo? Huyo anayoyataka hayo nikiamua kumpa ndio unampoteza WCC, utamuona tena. Kwenye wokovu utamuona tena. Changamoto za kufanikiwa. Watu wengi wanaamini ukiwa na shida ndio unapata changamoto. Ukiwa na matatizo ndio unapata changamoto. Lakini leo katika Appetizer nataka nikufundishe ya kwamba hata baraka zinaweza kuleta changamoto. Hata kufanikiwa kunaweza kukawa ni changamoto kwako na kwa wengine pia. Na mambo machache nataka kuzungumza. Jambo la kwanza, kufanikiwa na kubarikiwa kunaweza kuwa changamoto ambayo inaweza kukufanya hata mbingu usiione kama utakuwa mwangalifu. Haya mafanikio tunayoomba, hizi baraka tunazoziomba zinao uwezo wa kukufanya hata mbingu yenyewe ukaikosa. Na ndio maana kuna watu Mungu hata kama anawasikiliza wanamuomba sana, nipe hiki, nipe hiki, Mungu anasema sikupi. Mungu nakulilia, nakulilia, tatu kavu nafunga, yani naamini ndani ya tatu kavu hii Mungu lazima ajibu hii. Mungu anaangalia anasema hiyo sikupi. Mwaka huu, mwaka huu kabla haujaisha, Mungu lazima ufanye. Mungu anasema sikupi. Kwa sababu Mungu anajua nikikupa tu nimekupoteza. Wewe ni mlevi mtarajiwa. Wewe ni mzinzi mtarajiwa. Wewe ni mtenda dhambi mtarajiwa. Shida tu zimekubana hapa, ndio umenyenyekea kanisani. Lakini kuna watu leo wakipata mshiko unaoeleweka, saa ngapi utamuita Mungu? Saa ngapi utaomba? Saa ngapi utakumbuka kanisa? Kwa hiyo kufanikiwa, yako mafanikio watu wanapata na yanawaondoa kabisa kwa Mungu. Baraka, mafanikio yanaweza kabisa kuwa changamoto inayoweza kufanya mbingu usiione. Matajiri wengi wakishafanikiwa wanamwacha Mungu. Na ndio maana mbinguni kutakuwa na matajiri wachache. Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, ni matajiri wachache sana ambao wataingia mbinguni. Matajiri wengi ambao wewe unautamania utajiri wao wataishia duniani kwa sababu ya hizi changamoto. Tajiri ana changamoto nyingi sababu anataka kumaintain ile hadhi yake ya utajiri, na kuna njia na kuna mambo mengine anafanya yatakayomfanya mbingu asiione. Yesu mwenyewe alisema kwenye Mathayo 19:24, akasema, nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano Kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Yesu mwenyewe analijua hili. Jambo la pili, kuna watu kabla ya kufanikiwa ni wanyenyekevu sana, lakini mara tu wakishafanikiwa huwezi kuamini kama ndio wale walikuwa wanyenyekevu. Kuna watu wakishafanikiwa, kabla ya kufanikiwa, humble. Sema jamaa yule very humble. Jamaa yani mnyenyekevu, yani jamaa, jamani, jamaa ana moyo wa kitumishi, ana moyo wa kumpenda Mungu, ana moyo wa unyenyekevu. Ni matatizo. Ni matatizo. Kuna watu akishafanikiwa, kwa hiyo tunasema ukitaka kupima unyenyekevu wa mtu, upime wakati akiwa amebarikiwa na kufanikiwa, hasa kiuchumi. Usipime unyenyekevu wa mtu akiwa choka mbaya. Maskini ni vigumu sana kuujua unyenyekevu halisi wa maskini, kwa sababu maskini wote ni wanyenyekevu. Ukiwa una hela utaenda kuomba msaada kwa jeuri ukiwa umekunja nne. Ukiwa una hela utaomba lift kwa kuamlisha. Ukiwa una hela unabembeleza. Mimi kuna siku moja nilikuwa napita mahali, sikutaka kumpa lift huyo mtu, lakini niliona amesimamisha kutokea mbali, lakini mimi sikuwa na mpango wa kusimama. Akarudia tena, sikuwa na mpango. Gari ilipokuwa inakaribia na akaona kabisa huyo jamaa anapita, alikuwa ni mdada mmoja, mama. Akapiga magoti barabarani. Akapiga magoti chini, na ilikuwa ni eneo ambalo watu wanategemea lift kwenda huko, hakuna daladala, hakuna public transport. Akapiga magoti, ananyosha mikono, ananyanyua kabisa. Yale magoti ndio alifanya mimi nikasimama. Lakini angeendelea tu kusimamisha hivi, ningepita. Hakuna maskini ambaye sio mnyenyekevu. Sasa ukitaka kupima kipimo cha unyenyekevu wa kweli, angalia baada ya kufanikiwa, bado unyenyekevu ule upo? Amen. Kabla ya kufanikiwa watu ni waombaji. Leo hii ukitangaza maombi watu watajaa, sababu hawajafanikiwa. Tangaza kufunga, watu wanakuja wanafunga, wanatafuta wanachokitafuta. Leo hii kutoa, watu wanatoa. Jamani, sijui nini toa, sijui kuna zaka toa. Hii zaka ndogo ndogo watu ni waaminifu. Bwana, nimepata 10,000, lazima nitoe 1,000 ya Bwana. Hii unajua zaka siwezi kula, zaka siwezi kula. Cha Mungu ale Mungu, cha kwangu nitakula mwenyewe. Kapata 10,000 tu. Anajua zaka ni buku. Lakini siku akipata milioni 10, alafu unamwambia zaka ni ngapi? Milioni. Ha, sasa mchungaji, sisi tabaki 9. Sasa mama mchungaji, haya mambo ya zaka sasa inakuwaje tena milioni 9 wakati hii sasa angalau basi nitoe 200,000. Yuko mtu mmoja alikuwa mwaminifu, akipata 10,000 anatoa 1,000, akipata 100,000 anatoa 10,000. Yaani hivi ile hati akipata 300 anatoa zaka. Biashara zikapanuka, zikapanuka, akaanza kwenda Dubai kuagiza mzigo. Kuna siku akawa mfanyabiashara mkubwa, akaja na mzigo kwa mara ya kwanza mkubwa, mzigo mkubwa, Mungu aubariki, akauza. Faida ikawa, yani faida ukitoa mtaji sijui ukitoa nini, faida ambayo anaweka mfukoni ilikuwa ni milioni 50, ambayo zaka yake bei gani? Milioni 5. Kila akipiga mahesabu akitoa 5 zinabaki 45. Akaja mchungaji, hebu naomba nifunulie kwenye Biblia, nataka maelezo ya Yesu mwenyewe. Anasema toeni zaka. Sitaki Paulo, sitaki sijui Petro, sijui Musa nani. Nataka Yesu mwenyewe kaagiza hapa nifungulie. Nikamwambia kwani mzee vipi? Nifungulie, nataka kauli yenyewe ya Yesu iliyotuagiza tutoe zaka. Mbona leo unataka kauli ya Yesu? Siku zote zaka umekuwa unatoa nyingi. Kafanikiwa. Kabla ya kufanikiwa watu ni watoaji. Kabla ya kufanikiwa watu walikuwa hawakosekani kanisani. Iwe ni maombi yupo, iwe ni kufunga yupo, iwe ni ibada ya katikati yupo, iwe nini yupo. Akishafanikiwa tu ni business na yeye.
Kila ukimgusa niko kwenye biashara, kila ukimgusa niko huku, kila ukimgusa asiwezi kuja kanisa, natuma sadaka yangu, natuma zaka yangu. Mungu hataki hela zako, anakutaka wewe. Kuna watu wanafikiri sisi wachungaji ni njaa njaa kali, tuko hapa kwa ajili ya kutafuta hela. Baba mchungaji, niko busy na biashara zangu, siwezi kuja Jumapili, siwezi kuja katikati, siwezi kuja wiki ijayo. Anamaliza miezi hajaja kanisa. Ukimuuliza vipi, akwambia usio na wasiwasi, nakurushia zaka yangu. Mungu hataki zaka yako, anautaka moyo wako. Baada ya kufanikiwa watu wanabadilika. Na la mwisho ambalo nitalizungumzia leo, mafanikio ya ghafla yanapokuja yanaharibu mahusiano mazuri ya upendo mzuri uliopo kati ya mume na mke. Mafanikio yanapokuja, hasa mafanikio ya ghafla, yanaweza, kama hautakuwa makini, yanaweza kuharibu mahusiano mazuri ya ndoa. Leo hii kuna watu ambao wamefanikiwa, na walipofanikiwa wenzi wao wanatamani Mungu awarudishe kule kwenye kubangaiza. Nishawahi kutana na mama anasema, natamani Mungu angeyaondoa haya magari tulionayo, turudi kwenye daladala, turudi kutembea kwa miguu. Natamani Mungu angezipunguza hizi pesa ambazo mume wangu anapata. Namuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu hizi hela zikipungua nitampata mume. Haya magari yakipungua mume wangu atarudi. Sasa hivi naishi na mwanaume lakini siishi na mume. Kwa sababu huyu mume baada ya kufanikiwa sio yule niliyemjua. Mume kabadilika. Mume kabla ya mafanikio alikuwa anarudi nyumbani mapema. Saa 10 tu akitoka kazini ni straight nyumbani, hakuna kona yoyote, ni nyumbani tu. Hana kitu mfukoni. Akifika nyumbani ni kucheza tu na watoto. Watoto nani, John yuko wapi? Joyce yuko wapi? Stella yuko wapi? Hebu njoni hapa, baba yenu nimerudi mapema. Tucheze, unamkuta bonge la baba kabisa na likitabu huku ti huku waunazi wauna Ana hela huyo. Huyo ana hela. Saa 10 yuko nyumbani kwa sababu mafanikio hayajamkuta. Mafanikio yakija utabaki kuwa mtu yule yule ambaye ulikuwa mnyenyekevu hata kabla ya mafanikio. Kuna mume kabla ya mafanikio alikuwa anajali hisia za mke wake. Mke wangu amekula nini? Mke wangu amevaa nini? Mke wangu anajisikiaje? Mke wangu leo naumwa, pole. Mke wangu leo naumwa, twende nikupeleke hospitali. Mke wangu leo mjamzito, twende nikupeleke kliniki. Mke wangu leo, mke wangu leo, mke wangu leo. Anajali hisia. Lakini baada ya kufanikiwa hana time. Kliniki ita Uber. Ita Uber, hela hii hapo. Mimi naondoka. Anarudi saa 8 usiku au hata arudi. Hajali maumivu ya mwenzi wake, hajali maumivu ya mkewe kwa sababu ya mafanikio. Kuna mwanaume mume kabla ya kufanikiwa alikuwa anacheza na watoto, leo hii hachezi na watoto. Kuna mwanaume kabla ya kufanikiwa alikuwa anatoka outing na mke wake, anatoka outing na mtoto na watoto wake, anasema leo we are going for outing. Tunaenda kula nje kule, tunaenda kunywa, tunaenda kufanya nini. Yaani wamama wanauliza, where is that husband? Yule mme wangu ameenda wapi? Tuliyekuwa tunatoka naye outing na watoto, tuliokuwa tunakaa pamoja, tulikuwa tunaongea pamoja nyumbani, tumerudi tunakaa taarifa habari tunaangalia pamoja, tuliokuwa tunakula pamoja. Leo nina mume ambaye anakuta chakula kimepoa saa 6 usiku. Leo nina mume ambaye anakuta watoto walishalala zamani. Kuna watoto wanamaliza siku 3, 4, 5 hawajamuona baba yao. Baba anaondoka asubuhi, anarudi usiku amelala. Hakuna time anakutana naye. Where is that my husband? Wamama wanauliza. Kwa sababu kuna mume kabla ya kufanikiwa alikuwa muungwana, maneno mazuri, my dear, my love, sweetheart, baby, nani. Sasa hivi haya yote yameisha. Wewe ndio imekuwa jina kubwa. Wewe vipi? Nimeagiza maji. Wewe vipi? Nimeagiza chai mpaka sasa hivi. Ni kufoka, ni maneno makali, ni maneno machungu, ya maneno ya kujeruhi, maneno ya kuumiza, maneno ya kunyanyasa. Kwanza sukulu hata nilikuoa. Ulikotoka kwenu una magamba kama kenge, leo hii nimekupiga Sopsopu, angalia umependeza, shukuru hapa. Wazazi wako wanishukuru, nimewapunguzia mzigo. Hayo maneno yanajeruhi. Huyu sio mume aliyekuwa anazungumza zamani. Lakini pia wako wa baba wake, sio wanaume tu. Kuna wake kabla ya mafanikio alikuwa anahudumia mume, anafua nguo za mume wake. Leo hii wamama wengi wamesahau kufua nguo za waume zao. Wamama wengi wamesahau kupika chakula. Wapishi wakubwa kwenye manyumba ni ma house girl. Wamama hawapiki tena, wamama hawafui tena nguo za waume zao, wamama hawadeki vyumbani mwao, wamama hawafui mashuka ya vitanda vyao. Kila kitu anafanya house girl. House girl anafua nguo zake, anafua nguo za watoto, anafua nguo za mama, anafua nguo za hadi za ndani za wazazi. Mume anajiuliza, where is my wife ambaye nilimuoa kabla hajaanza hizi biashara? Yuko wapi yule mke wangu ambaye nilimuoa kabla hajapata haya mafanikio, kabla hajaishika hela? Where is that wife? Haonekani. Kuna mke kabla ya mafanikio alikuwa na heshima, heshima kwa mumewe, utii kwa mumewe. Mume akiagiza, mume akisema, mke anafanya. Lakini leo hii heshima imeenda wapi? Mbona mke huyu amekuwa jeuri? Ukiagiza hichi hafanyi, ukisema hichi hatii, ukimwambia usiende anaenda, ukisema nenda haendi. Uko wapi yule utii? Huyu mume anamtafuta yule mke ambaye alikuwa nikimwambia usiende haendi, nikimwambia nenda unaenda, nikimwambia fanya hivi anafanya, nikimwambia usifanye hivi hafanyi. Where is that wife? Changamoto za baraka na mafanikio. Hizi baraka tunazoziomba, haya mafanikio tunayoyaomba, wengine mkiyapata yanawaharibu badala ya kuwajenga. Wengine mkiyapata yanawaweka mbali na Mungu badala ya kuwasogeza karibu na Mungu. Wengine mkiyapata yanawaweka mbali na familia zenu badala ya kuwasogeza karibu na familia zenu. Unakuwa rafiki wa marafiki zako kuliko kuwa rafiki wa mwenzi wako. Wako wa mama mke kabla ya mafanikio alikuwa anarudi nyumbani mapema kuhudumia familia yake. Leo hii watoto wamjui. Hakumbuki mara ya mwisho aliogesha watoto wake lini. Hakumbuki mara ya mwisho watoto wake walikaa na yeye lini wakaongea kama mama. Kila siku yuko kwenye batiki, kila mara yuko kwenye kudai madeni, anarudi usiku wa manane, taarifa zote ni kwa dada, watoto hawajui mama. Kuna mke kabla ya mafanikio alikuwa hana msamiati wa kudai usawa. Leo hii bwana, mbona tunazingwana zingwana na wewe una mikono? Mbona na wewe unaweza ukafanya 50-50. We fua nguo, mimi nafanya hivi. We tawaza mtoto, mimi nafanya hivi. Akigoma chakula hakipikwi kwa sababu ya 50-50. Akigoma huduma zinasitishwa, zinafungiwa. Huduma za NIDA zinafungiwa. Fika usiku mama sasa ndio tunani ile huduma hiyo. Da, NIDA imefungiwa. Laini imefungiwa. Si nilikwambia mchana ukajifanya ujanja ujanja, sasa hizi unaongea nini? Unaleta ujanja ujanja, kumbe uko unajua kuna mahali unahitaji. Habari ndio hiyo. Mume analala kwa unyonge, kwa upole, hana mwelekeo. Mwanamke akifanikiwa uwe mwangalifu, kwa sababu unaweza ukaiharibu ndoa yako kama hutakuwa mwangalifu. Namalizia kwa andiko la Kumbukumbu la Torati 8:11. Biblia inasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Hapa watu ndio wanapoteaga njia. Ukishashiba, ukishakula, ukishafanikiwa na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yakaongezeka. Hii ni maana yake ni mapato, biashara imefanikiwa, mshahara umepanda, miradi mbalimbali ya huku na kule inakuingizia pesa, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa nchi ya Misri. Kumbuka kijijini ulikotolewa, kumbuka magamba uliokuwa nayo, kumbuka vaa yako ya kishamba ulivyokuwa nayo, hata mafuta ulikuwa huwezi kupaka. Kumbuka nchi ya Misri na kukuleta katika nyumba ya utumwa.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho chenye nyoka za moto na nge na nchi na kiu isiyokuwa na maji. 16. Aliyekulisha jangwani. Kumbuka, ukifanikiwa usije ukamsahau Mungu. Ukifanikiwa usije ukamsahau mwenzi wako. Kama ni kufanikiwa tufanikiwe pamoja, kama ni kukua tukue pamoja, kama ni kuinuka tuinuke pamoja, kama ni kwenda mbele twende mbele pamoja. Amen. Changamoto ya baraka na mafanikio. Mungu kabla hajakubariki anauangalia moyo wako kwanza. Anauweka kwenye mizani, alafu anasema sio swala tu la maombi, sio swala tu la kuombewa, sio swala tu la kukanyaga mafuta, sio swala la kunywa maji. Utakunywa maji mpaka tumbo litavimbiwa. Moyo wako Mungu anauangalia mwisho wako, anaona huyu nikimbariki nikampa haya mafanikio simuoni tena kwenye ufalme wangu. Kuna watu watanyanyasika, kuna ndoa zitavunjika, atamwacha mke wake, atamwacha mume wake, atatelekeza watoto. Huyu nikimpa baraka hizi tu ataongeza wanawake 4, 5, 6, ngapi, 10. Familia itateseka, mama atakuwa analia kwa sababu ya mafanikio. Baba akafanikiwa, hakumbuki nyuma, hakumbuki alikotoka. Mungu akusaidie kupambana na kukabiliana na maisha haya ya changamoto hizi, ili mafanikio yakija, baraka za Mungu zikija, zisiwe changamoto kwako. Baraka za Mungu zikija zisiwe changamoto kwako. Mafanikio ya Bwana yakija yasiwe changamoto kwako, yawe ni step ya kukusogeza karibu na Mungu, ziwe ni ngazi za kukusogeza karibu na familia yako, iwe ni ngazi za kusema jamani, kabla hajafanikiwa alikuwa, lakini baada ya mafanikio kwa kweli upendo wetu umeimarika zaidi, upendo wake na Mungu umeimarika zaidi. Tukuone kanisani ndio unatoa zaidi, tukuone kanisani ndio ukosekani zaidi baada ya mafanikio. Mtu yeyote anayefanya roho ya mwanamke izimie, maandiko yanamwita huyo ni muuaji. Mtu yeyote anayesababisha chozi la mwanamke lisilo na sababu, huyo maandiko yanamwita muuaji. Thamani ya chozi la mwanamke. Mungu pia anataka aone machozi yanayomuhusu. Mungu anataka aone machozi yanayohusu kazi yake. Mungu anataka aone machozi yanayohusu watu wanaoangamia kwenye dhambi. Sio tu ya mume wako aliyekuacha, sio ya mzigo wa ada ulio nao. Hayo Mungu ashaya hata bila kuyaomba hayo. Ukiomba haya machozi ya Mungu anaangalia hayo ya kwako pia.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.